Kwa maana yake sisi biashara ya jezi tulishamaliza miaka 4 iliyopita. Sasa hivi tumekuja na mitoko, tumekuja na vitu ambavyo watu watakwenda kuenjoy popote pale. Hizi zilizovaa, unaona mitoko hii? Chini unavalia yote na unawaka. Ni tofauti ya jezi na mtoko. Unajua ukitengeneza jezi unavaa tu na bukta ya kuchezea mpira. Lakini ukiwa na mtoko, ukiwa na track twende, ukiwa na jeans twende, ukiwa na nini track nyingine nyepesi twende, yani kila kitu kinakubali chini.
Suruali ya kitambaa.
Ukiwa unavaa suruali ya kitambaa inakubali, unavaa jeans inakubali, unavaa nini mifuko minene humu?
Timba hilo.
Cargo inakubali. Ukitaka kuvaa Timberland, wewe wa zamani wewe unaonekana Timberland ya zamani kweli.
Ko dry.
Inakubali. Kila kitu kinakubali, ndiyo maana ya mtoko. Ukizindua jezi maana yake unatafuta pensi ya kuchezea mpira ndio uvalie. Ukizindua mtoko, chochote unachokiweka kinakubali. Na hii nawaambia kina dada nyie, jaribuni leo nyumbani. Rudi nyumbani, kapige kisketi chako, alafu weka mtoko juu. Utaona utakavyong'aa.
Bwana, baada ya kuondoka
Kama ulikuwa unatembea miezi 3, hamna mtu anakuita, anakusalimia, anakusimamisha, anakuomba namba. Na washauri dada zangu, mtoko umetoka. Huna tena haja ya kwenda madhabahuni kusumbua wachungaji.
Kuombewa.
Pepo sijui toka, huyu mtu aitwe aolewe. Sasa hivi piga hii kitu. Ukipiga mtoko, piga jinsi yako, piga pensi yako, piga sketi yako, ukatizi mitaa miwili.
Bwana mwenyekiti, tuiongelee jezi moja moja.
Masiara ni?
Hiyo ya kijani kama tunavyoiona hapo.
Yeah. Hii sasa unakosea, sio jezi.
Ah, mtoko.
Mtoko jamani.
Mtoko.
Hebu jifunzeni kuzoea.
Mambo mapya haya.
Mtoko huu wa kijani. Na of course maswali yamekuwa mengi, yani kwamba vitu gani vimetumika kwenye huu mtoko. Watu wanataka waelewe. Sasa naomba waandishi mtulie, mwelekeze kamera, mic sheni chini kidogo, watu waweze kuelewa A to Z. Yaani mwaka huu wewe Jadu, mwaka huu nakuja kama ALLY Kamwe, naondoa kama Sheria Ngowi. Yaani na balance court. Nimekuja kama ALLY Kamwe afu nataka niondoke kama Sheria Ngowi. Karibuni kwenye dunia ya Sheria Ngowi, ALLY Kamwe nawakilisha.
Asante sana.
Huu mtoko huu ni mtoko wa kwanza wa nyumbani ambao ukiuangalia vizuri mtoko huu umebeba ukubwa na ukongwe wa klabu ya Young Africans barani Afrika. Unaona hapa kwenye hii pattern ya katikati ina mwaka 1935.
35.
Ukitoa 2025 mpaka 35 ni miaka 90. Huu ndio mwaka ambao klabu ya Young Africans ilianzishwa. Na hiyo 90 iko hapo katikati ya ramani ya Afrika. Unaiona 90. Maana yake ukitafuta zile klabu kongwe barani Afrika, Young Africans tumo. 90 yetu hiyo hapo. Kwa hii mtoko wa kwanza ukiuona unawakilisha ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika. Ukiivaa hii hakuna mtoto mdogo hapa anaweza kusemesha kwa sababu hayajui mengi. Wewe unayajua mengi, umeshayaona mengi. Miaka 90 unashabikia klabu, klabu ina miaka 90, yani hiyo klabu imeshapitia vitu vingi. Kwa hiyo hakuna cha kusumbua. Ndio hii mtoko wetu unavyowakilisha kwamba unawakilisha ukubwa wa Young Africans. Ukubwa wa Young Africans kwa Tanzania hamna timu nyingine iliyoishi miaka 90. Klabu hii imeishi miaka 90 na mafanikio kede kede. Kwa hiyo mtoko wa kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, unawakilisha ukubwa, ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika.
Na kuna kama pyramids hapo katikati.
Kuna kama sasa hii pyramid ni pattern ya kuwekea huu mwaka. Yaani huu mwaka umekaa katika ni pattern, sio dogo sergeant wala sio ule dogo pattern, ni pattern. Eleweni vizuri tofauti ya dogo pattern na pattern.
Mambo ya kitaalamu sasa, kiubunifu haya.
Hiyo sasa ni utaalamu. Hapo narudi sasa kama Sheria Ngowi. Pattern inakuja 1935.
35.
Ndio huu mtoko wetu wa kwanza.
Okay.
Mtoko wa pili ni huu wa njano.
Wa ugenini.
Sema ungekuwa mwisho huo.
Away.
Huo wa mwisho huo.
Hapana, twende kwa order.
Kwa sababu
Twende kwa order. Order unaanza home kit, alafu unakuja away kit.
hapo unakuja away kit, sawa sawa.
Mtoko wa ugenini. Huu ndo mtoko maalum wa kuendea ukweni sasa. Mtoko wa ugenini, yaani unatoka. Ukitaka kwenda ugenini unapiga mtoko huu. Mtoko huu, ndugu zangu waandishi wa habari, nimehusika kwa asilimia 75 kutoa maoni na mawazo kwenye mtoko huu.
Kwenye ubunifu.
Mnaona hii tarehe? Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Liko tukio lilitokea kwenye mpira wa Tanzania.
Walisepa Simba.
Na tukasema hili tukio Tukiliacha hivi hivi, maana yake vizazi vitakavyokuja vitakosa kumbukumbu hii ya kukumbukwa. Kwa tukasema tuienzi kumbukumbu kwa kuitia kwenye mtoko. Kumbukumbu gani? Hii tarehe kulikuwa kupigwa mechi Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na mtani wetu Simba Sports Club. Ajabu, watani zetu wakala nyoya, wakasepa, wakakimbia. Na walipokuwa wanakimbia walikimbia wote, yaani mwenyekiti wa klabu, sijui mwenyekiti wa bodi, sijui wajumbe wa bodi, sijui msemaji, sijui mtendaji mkuu, kina Kisugu, kina Pasi Milioni, kina Agi Simba, wote walikula nyoya. Na hawa watu tuliwakamata kwenye darubini, hawakupita hivi hivi, ndo hawa hapa.
Ah, okay.
Kama ukituliza kichwa vizuri ukaweza kuzoom utamuona Kisugu hapa. Ukituliza vizuri utamuona ndugu yangu Ahmed Ali hapa. Ukituliza vizuri utamuona mwenyekiti hapa, utamuona mjumbe wa bodi hapa, wote yani kama mtu unamfahamu
Unamuona kweli kweli.
utamuona hapa. Mchome yupo kwa nyuma kidogo hapa. Yeye kwa mbele kama alijificha. Mchome yupo kwa nyuma hapa. Wote hawa ndio walikuwa watani zetu wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo juu hii pattern ya juu unaona hawa. Hawa ni makolo wakiwa wanatoka Nduki tarehe 8 Benjamin Mkapa. Sasa kwenye hizi mbio zao, unajua kwenye mbio tena mtu anaweza akaangusha kanda mbili, akaangusha viatu, tukanasa kimoja. Hiki hapa.
Bwana cha nani hicho?
Tulikiokota hichi Benjamin Mkapa. Hichi kiatu.
Kinaweza kuwa cha nani hicho?
Sasa hichi kiatu tutangaze, mwenye hichi kiatu ambaye alikiangusha Benjamin Mkapa aje tumlipe. Manake ametusaidia kuweka kwenye ubunifu. Kama ni tumpe tu kumbukumbu, ameingia kwenye historia.
Tumlipe fidia,
Hichi kiatu tulikiokota Machi 8 Benjamin Mkapa wakati watu wanakula nyoya. Kwa hiyo tukakichukua tukakiprint.
Mwenyekiti, kinaonekana kitakuwa cha mzee wa saluti hicho.
Mzee wa saluti che. Lakini mguu mkubwa huu.
Mzee wa saluti ana mguu.
Huu mguu mkubwa huu.
Mzalamo au?
Kama sio yeye basi Mzaramo.
Sio Mzalamu huyu.
Bigi Mzaramo
Mguu mkubwa huu. Hamna Ahmed aingie huko.
semaji avaa hiyo.
Aingie huko. Kwa hiyo huu mguu tuliokota hichi kiatu jamani. Hatujui cha nani, tuliokota Benjamin Mkapa na tukasema tukiweke kumbukumbu kwamba walisepa. Walifanyaje?
Walisepa.
Walisepa. Na tarehe yao waliosepa ni 8 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Jezi ya Masimango hiyo.
Kwa hiyo jezi hii maalum ni jezi ya Masimango. Yaani kwa mfano ukiamka asubuhi na ukamuona Kolo mbele yako na hauna mudi ya kuongea naye, wewe vaa tu jezi. Unajua si binadamu, kuna siku unaamka huna mudi ya kuongea na mtu. Lakini umemuona Kolo wakatisha mbele yako, wewe itinge tu jezi. Hapo kishaivai, wewe pita mbele yake pale, kama kuna chapati kanunue, kama kuna ubwabwa kula. Jezi inazungumza hii. Unajua hii inazungumza hii. Yaani ukiwa na roho mbaya, hii mtoko unakuongelesha wewe. Haki ya Mungu, nyie hapa si watu wema, hamsikii sauti. Asimame Kolo mbele, haitazame umtoko. Haki ya Mungu nawaambia kuna sauti anaisikia. Yaani inazungumza nayo.
Utakuta sura inabadilika ghafla.
Yaani kuna sauti jezi inazungumza. Hii jezi pekee duniani inazungumza hii. Fuatilieni vizuri.
lakini mpaka uwe na husda
Akisimama mtu ukishakuwa na husna na roho mbaya, ukiutazama huu mtoko lazima ukuongeleshe. Lakini ukiwa tu mtu mwema kama nyie hivi, wala usikii sauti.
ndio maana
Ila mbele asimame hapo mtu mwenye husda na roho mbaya, atasikia sauti ikitoka huko, sauti ya juu kweli kweli ikimsemesha. Na ndio target yetu hiyo. Kwa hiyo jezi hii ndio tutakayoivaa pia tarehe 16 inshallah Benjamin Mkapa.
Ah.
Yaani bila kuchelewa, tarehe 16 kwenye ngao ya jamii tutakuja kuwatafuta wote hao ambao leo mnawafananisha. Tutafika Benjamin Mkapa na mmoja mmoja tutatafuta, wewe ni nani wewe? Atajisema. Wewe ni nani? Atajisema. Kwa hiyo uzi huu tutautumia tarehe 16 Benjamin Mkapa kwenye ngao ya jamii. Tafadhali msikimbie tena. Yaani msikimbie tena tukaweka mbili mwakani.
Au kwenye kimataifa, jezi ya kimataifa.
Umeelewa? Msitupe sababu. Jezi hii tutaivaa tarehe 16 kwenye ngao ya jamii. Naomba msile nyoya.